Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, ardhi yenye historia ndefu, ustaarabu wa kipekee na watu wenye moyo wa upendo, umoja na mshikamano. Lakini nyuma ya Zanzibar hii ya leo kuna ndoto iliyoanzishwa na shujaa mmoja, Almarhum Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, hayati Rais Karume hakutazama nyuma, aliitazama Zanzibar ya kesho. Aliota Zanzibar yenye utu, usawa na maisha bora kwa kila mwananchi. Ndipo alipoanza kujenga misingi ya uchumi imara, makazi ya kudumu ya Michenzani kama ishara ya matumaini mapya kwa Wazanzibari. Almarhum Sheikh Karume hakuishia hapo. Aliunganisha taifa hili na Tanganyika na kuunda Tanzania. Muungano uliodumu hadi hii leo, muungano kama nguzo ya amani na mshikamano. Chini ya uongozi wake, Zanzibar ilifungua milango ya dunia. Kilimo cha karafuu kikawa uti wa mgongo wa uchumi. Utalii ukaanza kuchanua na Zanzibar ikaanza kutambulika kimataifa. Kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 4, Zanzibar husimama kimya kukumbuka siku ambayo taifa lilipoteza kiongozi wake mkuu, hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kiongozi mjenzi wa taifa, alama ya mapinduzi na matumaini mapya. Siku ile ya mauaji ya Sheikh Karume mwaka 1972 haikuwa tu mwisho wa maisha yake. Ilikuwa ni mwanzo wa kumbukizi isiyofutika. Lakini hata katika ukimya wa siku hiyo, ndoto yake haikufa. Ndoto ya Zanzibar yenye usawa, yenye utu, yenye maendeleo kwa kila mwananchi. Magorofa ya Michenzani yalisimama kama ushahidi kwamba kiongozi anaweza kuacha alama ya kudumu. Ndoto hiyo ikaendelea kupitia marais waliokuja baadaye, Aboud Jumbe Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi akiwa sehemu ya historia ya Muungano, Idris Abdul Wakil, Salmin Amour, Amani Abeid Karume, Ali Mohamed Shein, kila mmoja akichagua kwa namna yake kulinda, kukuza na kuendeleza maono yale yale. Na leo ndoto ile inaishi tena kwa kasi mpya chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dira ya uchumi wa buluu inafungua milango mipya ya maendeleo. Bahari si tena mipaka, bahari ni fursa.
Utalii unapanuka, mazao ya bahari yanaongezeka thamani. Karafuu na viungo vinaendelea kuitangaza Zanzibar duniani. Leo tunaona barabara za kisasa, madaraja ya juu yanayorahisisha usafiri, skuli za kisasa zinazoandaa kizazi cha kesho, viwanja vya michezo vinajengwa. Zanzibar sasa inaelekea kuwa kitovu cha michezo na utalii wa kimataifa. Kutoka Michenzani hadi Mji Mkongwe, kutoka Unguja Ukuu, chimbuko la ustaarabu na utamaduni wa Mswahili, hadi fukwe zenye kuvutia watalii kutoka kila pembe ya dunia. Hii ndiyo Zanzibar inayosimama juu ya historia yake na kusonga mbele kwa ujasiri. Wananchi wakicheza bao, watoto wakicheza ufukweni, furaha inaonekana, amani inasikika. Hii ndiyo Zanzibar ambayo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliiota. Leo ndoto ile si simulizi tena, ni uhalisia. Zanzibar imara, Zanzibar yenye umoja, Zanzibar inayojengwa kwa kuaminiana, upendo na mshikamano. Karibu Zanzibar, karibuni katika kisiwa cha marashi ya karafuu. Zanzibar ni njema na atakaye aje.